Ally Kamwe alizimia. Alipelekwa, we alikimbizwa hospitali. Alivyoona Mamelodi tukazima.
Alikaa.
Wakamwaiwai na maji wamempeleka hospitali. Kama alivyozimia alivyoingia robo finali. Huku hakuna Marumo Gallants, huku hakuna Rivers United. Huku hakuna Usma, huku kuna Wamba wa Afrika, huku kuna magiant, kuna mamamba. Hawa ni mamamba sasa wa Afrika. Ndio tumeletewa. Huku hakuna kubahatisha. Yaani huku ukiweza kufuzu hapo, wewe unapewa ukubwa, basi unataka ukubwa unajipakazia kila siku.
Oh.
Oh, sisi tunashika nafasi ya tatu, nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu sasa hapa onyesha. Oh, mimi na Mamelodi ndio timu zinazocheza mpira barani Afrika. Mamelodi anavyopossess ndio sawa sawa na sisi. Ah, Mamelodi ameletwa huyo hapo. Cheza na Mamelodi sasa ukakutana na Mokwena. Kocha bora sasa hivi barani Afrika. Akitoka Benchika anakuja Mokwena. Ah, ndo makocha bora sasa kutana naye ndo utajua kwamba nani namna gani. Na National away anaogopa kukutana na Simba. Sio not only Simba tu, mpaka kocha Benchika. National hajawahi kukutana na Benchika akiwa anafundisha timu yoyote National akapata matokeo. Alishakutana na Raja Casablanca, sawa kwenye Super Cup akafungwa National 2-1. Huyu kocha ni Benchika anafundisha Raja. Akaja akakutana na Usma kocha Benchika, National anapigwa 1-0. Kwa National si hatuna wasiwasi na National nje.
Watani wako unaona hawafiki popote.
Hawaendi popote. Mamelodi sio masiala. Na mtani akifuzu hapa, mimi nitamvulia kofia mtani, nitasema sasa mtani amekuwa. Yaani mtani hichi kipimo chake sahihi. Umeelewa? Ule ukubwa wa kujipakazia pakazia ule auweke pembeni. Sasa hapa apambane. Anaweza akamtoa kama atapambana. Kwa sababu mpira sasa hivi una vitu vitatu. Mpira sasa hivi una kitu kinachoitwa time. Unapozungumzia time manake how do you play? How many times una defense? How many time una hold? How many time you going to what? You going to attack. Yaani ukiugawa huu muda katika hivi vitu vitatu, yani kulingana na muda. How many minutes defense? How many minutes unashambulia? How many minutes una hold mpira ili kuweza kudefense na kupoteza muda. Wewe tayari unaweza ukafanikiwa. Kitu kingine space. How do you get a space? Umeelewa? How do you use a space? How so your player find a space? Ndio mpira wa sasa ulivyo. Yaani mchezaji wako anatafutaje nafasi? Anajiposition vipi ili kupata nafasi? Unapataje nafasi na unazitumiaje nafasi? So unapata nafasi 9 unatumia moja. Mamelodi huwezi ukawatoa. Ukipata nafasi 4 tumia 3 ndio utawaweza Mamelodi. Kwa sababu there is no more than 2 mistake within one game katika hatua hii tuliofika. Hakuna zaidi ya nafasi 3 zitakazotengenezwa kutokana na makosa ya timu pinzani. Yaani timu pinzani zimetengeneza mistake nyingi mbili. Sasa hizi mbili, je, unaye striker wa kutumia zote? Ndio hapo unatakiwa upate clinical finish kama design ya kina Chama.
Ama matokeo ya Belouizdad yanawapa nguvu kwamba walimpiga Mwarabu 4 hapa.
Baba, Belouizdad, Belouizdad, Mamelodi, Mamelodi. Mamelodi ni timu namba 3 barani Afrika. Ni bingwa wa African Football League. Kwenye current form Mamelodi sasa hivi ndio inaonekana kama timu namba 1 barani Afrika. Umeelewa? Yaani kwenye current form, kwenye class ndio anashika nafasi ya 3. Ya kwanza National, ya pili Wydad, ya tatu Mamelodi. Kwenye rank, lakini kwenye current form kwa sasa National hawa Mamelodi Sundowns sio timu ya mchezo mchezo. Umeelewa? Kwa hiyo wakitaka kuleta sifa zao zile, kwanza Mamelodi wakija hapo kuwafanyia hujuma ni ngumu. Wale wana uongozi uliokuwa thabiti. Hivi ninavyokuambia inawezekana kwamba viongozi wa Mamelodi washaingia, washafanya logistics za hoteli. Musepe mwenyewe timu yake hapa kashakuja sana, anapajua. Wale Mamelodi washaingia, washakuja kucheza na Belouizdad hapa msimu wa mwaka jana. Umeelewa? Mwaka juzi. Yaani wanaelewa in and out nchi ya Tanzania kila kitu kinavyokwenda. Na Senzo ameshakaa hapa, na Senzo alishawahi kufanya kazi Mamelodi. Wanaweza wakamtumia hata Senzo kuja kuwaeleza siri za Yanga zilivyo. Umeelewa? Senzo anaijua Yanga, kashahudumu ndani ya Yanga kama nini, kama sio. Ndio hatari ninayoogopa mimi. Kuna timu hujue hapa ngeni, lakini Simba na National uwezo kumfunga kwa hujuma. Anajua kila kitu. Anakuja mpaka na mapipa yake ya kufanya principle of cooling. Anakuja na vyakula vyake, hali kitu. Kasoro pumzi tu ndio wanaotumia ya hapa, lakini wangekuwa na uwezo wa kujifunga Air Max, Airscape zile ventilation system, wangekuja na ventilation system zao ili wasiweze kuvuta hewa ya hapa, kwa sababu wanajua sawa timu zetu zina ujanja wa aina gani. Ndio Mamelodi Nation. Kwa hiyo hapa kinachoenda kinapigwa, umeelewa? Ndio tatizo la nani? Mamelodi Sundowns. Ndio maana nakwambia
Wewe unamaanisha fitna huwa zinafanyika
fitina zina sasa wewe mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa without fitina, yani uwezo ukafanya lolote. Hata au Mamelodi ukienda kwao wanakufanyia hizo fitina, National ukienda kwao wanakufanyia hizo fitina. Hivyo vitu viko wazi. Umeelewa? Lakini sasa hizo fitina unazifanya Na wewe nao una experience ya kufanya hivyo vitu. Unaweza ukafanya vitu vikakupelekea ukafungiwa, ukafanya hivyo vitu ukapelekea ukafanya nini, ukatozwa mafaini ya aina mbalimbali. Kwa mfano kama Young Africans wamezoea kuruka ukuta. Kwa mfano mechi ya dabi wamekuja na miguu kutoka Uhasibu, wametembea pekupeku wachezaji kutoka Uhasibu, wamekuja wameruka ukuta ndio wameingia kwenye mechi ya Simba na Yanga. Sasa klabu bingwa hamna, kuna haki za matangazo DStv lazima wazipate. Timu inapoingia kwenye gari wachezaji wanashuka mmoja, kila kitu anatakiwa wapate, lazima uingie geti kubwa. Na Yanga ana mwiko kuingia geti kubwa. Kwa hiyo ndo unakuta vitu kama hivi vinakuja vinafanya nini? Vinatokea. Kwa hiyo huku hakuna janja janja. Hapa sasa kinatakiwa ndio uwezo wa mtu unaenda kufanya nini? Kuonekana. Lakini sio Belouizdad. Belouizdad wale watoto kwanza ni wageni, walikuwa hawajawahi kuingia Tanzania hapa. Wameingia ile mara ya pili, waliingia na nani wale walipokuja kucheza mwaka juzi. Walikuwa underdog. Wameingia sasa hivi na Yanga hawana wanaochijielewa, wameingia kichwa kichwa, wametandikwa goli 4. Sasa Mamelodi sio Belouizdad. Yaani Belouizdad, matokeo ya Belouizdad tuyaache. Hata Simba matokeo ya Jwaneng Galaxy tuache pembeni. Na wala matokeo yale ya National 2-2 tuweke pembeni. Matokeo ya kuwafunga 1-1 sisi tuweke pembeni. Hii ni mechi mpya, mikakati mipya, kila kitu ni kipya. Hii ni robo finali.
Hapo hapo Simba kwenye ikifika hatua kama hii, hususan klabu bingwa Afrika, hata uchezaji wake ni tofauti na ligi kuu. Manake ni kama wameyazoea mashindano na wanajua jinsi ya kuicheza. Mikakati gani sasa hivi unaiona kwa club kuelekea kushinda kama ambavyo imekuwa, kwa sababu mmekuwa makomea?